Kwa kusema kushukuru sana wajumbe na mwenyekiti wa Tume ya Haki Jinai kwa kukubali ombi letu la kuja kutoa elimu hasa ya kutuambia maoni waliokusanya kwa wananchi, lakini mapendekezo ambayo wamependekeza kwa serikali na ambayo yakitekelezwa kama ambavyo sote tumeshuhudia yatakwenda kuboresha sana utendaji wa vyombo vyetu vyote vya haki jinai. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo tuliona ni muhimu tuwaalike, tuwakaribishe ili waje waongee na wafanyakazi wa chuo chetu, ili badala ya wafanyakazi wa chuo hiki na wanajamii wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na majirani zetu kuwa tunasikia mapendekezo mazuri yaliyotolewa na hii tume kutoka kwa wengine, basi tuje tusikie moja kwa moja kutoka kwa waliokuwa wajumbe wa hii tume. Kwa hiyo sisi tumeshukuru na ni matumaini yangu kwamba wafanyakazi kwa kweli wamenufaika, wamefaidika na elimu kubwa ambayo tumepata vile vile inakwenda hata sisi kutufanya kuendelea kuwa raia wema, lakini kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa vyombo vyetu vya kutoa haki katika nchi yetu. Kusema elimu kwa jamii, sisi kama chuo kikuu vile vile tuko tayari kushirikiana na wajumbe wa tume, kushirikiana na serikali kwenye kutoa elimu inayohusu mambo yanayohusu haki jinai katika nchi yetu, ili kuweza kuwafanya wananchi wetu washirikiane vizuri na vyombo vya haki jinai, lakini vile vile na kuwafanya wale ambao wamekabidhiwa dhamana ya hivi vyombo vile vile kutimiza majukumu yao kwa kufuata sheria, utaratibu na kanuni kama zinavyoelekeza.
Tume hii imegusa.
Bajeti ni ndogo, na ndio tu moja ya mapendekezo yetu. Tumeomba Wizara ya Fedha ikae na hizi taasisi ili wasikilize, alafu iweze kujua mapungufu ya kibajeti na waweze kurekebisha. Lakini jingine kubwa pia ni kwenye eneo la mafunzo. Taasisi nyingi hizi hazikuwa na utaratibu mzuri wa kutoa mafunzo ya utendaji kazi ili kuwezesha kuwafanya watendaji wawe na weledi wa kutosha, na hilo pia ni moja ya pendekezo ambalo tumelipendekeza lifanyiwe kazi na mafunzo yaweze kutolewa kwa watendaji wote. Na jingine kubwa zaidi, kulikuwa kuna matumizi madogo au hakuna kabisa matumizi ya TEHAMA katika utendaji kazi wao, na ndio maana unakuta kazi nyingi zilikuwa wakati mwingine zinaharibika, zina madokumenti yanapotea, ni kwa sababu walikuwa wanatumia mno makaratasi kuliko TEHAMA. Tuna uhakika kama mapendekezo haya yakitekelezwa vizuri na taasisi zikapatiwa bajeti ya kutosha, utendaji utabadilika na utakuwa una mafanikio zaidi. Na ni muhimu sana kuboresha utendaji kwa sababu hali ya uchumi inabadilika, tunazidi kupata uwekezaji mkubwa, tunapata wageni wengi. Ni lazima na sisi tuboreshe namna yetu ya kutekeleza majukumu yetu, hasa hasa kwenye maeneo ambako tunagusa haki za watu, ili tuweze kuwa katika viwango ambavyo mataifa mengine yalishafikia. Pia ziko nyingi sana kwa sababu hata sisi tumependekeza orodha ya sheria nyingi kabisa zinazogusa huu mfumo wa haki jinai zitafanyiwa maboresho, kwa sababu huwezi kurekebisha mfumo kama utaacha zile sheria zilizokuwa zimeuweka huo mfumo zikabakia ziko intact. Kwa hiyo maboresho yatakuwa ni pamoja na kurekebisha sheria, kanuni, pamoja na sera. Kuna mahali sera hakuna zitatungwa, na kuna sheria zingine ambazo hazipo zitatungwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna marekebisho na maboresho makubwa upande wa sheria.